Ni private lending ya Amplifier. Tunatua sehemu yoyote ile ulipo, tunakuletea zile vitu unataka. Ni Amplifier ya Clouds FM. Millard Ayo huyo hapa, pembeni yake Frida Amani. Right now ni time ya page number 1. Alright, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, ni time ya page number 1 right now, na tuko na video vidox.
Kama kawa.
Kama dawa.
Kama dawa.
Mbona sijasikia mambo ya nani ya Colgate?
Kole tushaongea sana.
Yeah.
Umeongea?
Yeah.
Mapema yani.
Na wakati mnaongesha Colgate leo bana, katika kitu ambacho nimekisikia nimekifurahi kwa msanii Steve Nyerere, alikuwa ametangaza kugawa miswaki kwa wafungwa nchi nzima.
Okay.
Anasema miswaki ni moja ya vitu ambavyo vinasahaulika sana kwa Watanzania. Unaweza ukabadilisha kila kitu, ila ukashangaa mswaki wako unaona miaka miwili ndani.
Hivi kweli?
Kweli kuna namna fulani hata mswaki unaweza kuwa unatumia nyumbani umeisha kinoma, yani yale makali yametawanyika,
Mimi hapo mnisamee, siwezi kuwepo.
yamekuwa kama carpet.
Hiyo ya hivyo ya kwamba nikakaa nao karibia mwaka. Yamekuwa mapazia yafuliwi. Hapana, mniache kwenye hiyo.
Ah, wewe huwa ufui mapazia? Okay. All right.
You get it? You get it?
Okay.
If you don't get it, don't worry about it. No, but in serious note, sijui kwa nini lakini nahisi meno ni kitu sensitive zaidi.
Okay.
So mswaki pia ni sehemu yake. Yaani yule yeyote ambaye anaweza akakaa na mswaki mpaka ukatoa zile ukawa unaangusha zile ninyo zile zinaitwa nini?
Check, Chelewa.
Brush zake.
Brush zake. Yeah, yuko serious jamani huyo.
Noma sana.
Basi walikuwa wanazungumza hilo leo na waandishi wa habari, na wakawa wanaeleza namna ambavyo wao wamejitolea kutoa miswaki kwa wafungwa wote, na si miswaki tu bali pia wako tayari kwa ajili ya kuwapatia pamoja na zile taulo za kike wa mama wote ambao wako magerezani.
That's a very nice thing I say.
Umeona eh?
Unajua mswaki mmoja tujaribu kutizama, si ndio?
Ndio.
Pata picha wako labda Millard, kwa sababu ulienda kidogo shule alafu hesabu ilikuwa ni mambo yako. Piga labda wako wafungwa milioni 1 na miswaki kawaida ni 500. Inakuwa shilingi ngapi?
Kwamba milioni 1 mara 500.
Au inakuwaje? Unapiga hivyo?
Ni parefu kidogo. Milioni 500.
Milioni 500, si ndio?
Yeah.
So ideally inawezekana kuna wafungwa zaidi ya milioni 1.
I don't know. Labda inawezekana wasifike, inawezekana wakafika, I don't know.
Yes. Sasa tujaribu kuwazia kwa hiyo rate hiyo, it's a big thing.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Sawa, hilo limezungumzwa siku ya leo. Sasa tukiachana na hilo, moja taarifa nyingine ambayo kubwa ni ya masikitiko kidogo ni kuhusiana na hii taarifa ya director, mtayarishaji wa video hizi Nisha, ambapo awali taarifa zake zimeelezwa kwamba alifariki usiku wa kuamkia leo.
Yes.
Tunafahamu Nisha kuna watu waliokufanya nao kazi miaka kadhaa nyuma, kama miaka 9 kama sikosei, alihojiwa na Millard.
True.
Nisha akazungumza namna ambavyo alikuwa excited video zake kuchezwa Channel O. Umenielewa?
Yeah.
Sio unafikiri ni miongoni mwa madirector wa kwanza video zao kuchezwa kwenye channel kubwa. Na nakumbuka kipindi hicho video ya mtu ambaye wa kwanza kuchezwa maeneo hayo ni pamoja na video ya Ben Pol Jikubali. Sijui hata kama Millard anakumbuka.
Nakumbuka.
And the video was very nice.
Ulivyoongea hapo nimekumbuka vizuri.
Umekumbuka ulishoot na simu ama ulishoot na nini? Kwa sababu ulikuwa hautumii mic.
Ile interview. Ah, sikumbuki.
Ukumbuki.
Yeah.
Basi mimi nitakukumbusha vizuri hapa hapa. Lakini kabla sijakukumbusha, kwa sababu video ya Jikubali ilikuwa ni ya Ben Pol na kipindi hicho inachezwa kwenye channel kubwa kama hizo za Channel O, MTV. Ben Pol anakuwa excited, Tanzania inazungumza, inajadili, na ilikuwa ni kazi ya Nisha. Ben Pol ana hiki anakikumbuka kuhusu yeye na marehemu Nisha.
Okay.
Kiukweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa director Nisha. Nisha tumefahamiana muda mrefu, mwaka 2011 kipindi tunapanga video ya Jikubali, na ndio hapo tukafahamiana, tukafanya Jikubali, tukafanya Unanichora, tukaja nikamrecommend kwa Jinako, tukafanya Mama Yeyo, lakini tukaendelea zaidi kuwa washikaji mpaka kufikia level ya familia kufahamiana. Mama Beni anamfahamu, Mama Nisha ananifahamu. Kwa hiyo tukawa tumeenda zaidi ya urafiki wa kazi au urafiki ule wa mjini. Kwa hiyo kiukweli ni taarifa inayoumiza sana na inayosikitisha pia, ukizingatia bado ni mdogo, ni umri wetu, tumezaliwa mwaka mmoja, lakini vile vile pia alikuwa na mawazo makubwa sana kwenye video directing, kwenye producing, kwenye muziki, na vile vile pia bado alikuwa ni inspiration kwa watu wengi, wakina Hanscana, wakina Halfan, tulianza kuwaona wakiwa wanafanya naye kazi kama wasaidizi wake. Unaona, kwa hiyo ni watu wengi ambao amewa inspire, lakini pia kwa namna moja ama nyingine amewasaidia. Lakini pia vile vile ile light ambayo alikuja kuileta siku za uhai wake kiukweli haiwezi kufutika. Signature ambayo ameweka, kazi ambazo amezifanya kiukweli zitaendelea kuishi, na mimi nimuombee tu kwa Mwenyezi Mungu ampokee mahala pema peponi, lakini na sisi pia tuendelee pia kukumbushwa kwamba kwa kweli duniani sio sehemu yetu ya kudumu na hakuna anayejua siku wala saa.
Mmemsikia Ben Pol anamuelezea namna ambavyo waliweza kufahamiana kiasi cha kwamba wazazi wa kwao, yani mama yake Ben Pol akanamfahamu Nisha, lakini pia mama yake Nisha akanamfahamu Ben Pol.
Yeah.
Maskini, rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace.
Na ile kazi ni 10 years ago, ilikuwa 2013 ile.
Of course. Na hapo wakati hata anaulizwa, na nakumbuka vizuri wakati anaulizwa Nisha akasema hakutegemea, kwa sababu moja ya kitu ambacho alikuwa na focus nacho ni kufanya vitu vyake viwe vikubwa. So alivyojaribu kufanya ile kazi ikawa kubwa, ilimsurprise. Lakini kutuma kazi ile ile, alituma kazi nyingi. Kwa kuna kazi baadhi hazikuenda hewani, yani zilikataliwa. Na moja ya vitu Millard alimuuliza akamuuliza, kwa nini unahisi labda ilikataliwa hiyo video kuchezwa channel hiyo, Channel O? Akasema sababu mojawapo aliambiwa ni kwamba zile video haziendani na wimbo. Yaani kwenye picha, kwenye video kinachoonekana na kwenye wimbo hani sio vitu vinavyoendana. So ilikuwa ni new challenge kwake. Akarudi na akaendelea kupambana. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa hashindwi kumpa msanii nguo zake avae ili apendeze.
Okay.
Young Dee ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa walishai kupewa vile viatu vikubwa vya yale ma Timberland ya mabuti ya.
Mabusi.
Kwa akapewaga kwa sababu alienda kwenye video afu Nisha akaona mbona hujakaa Kinyamwezi bana.
Yeah.
Ile video ilikuwa inaitwa nini ile? Nitafute, naikumbuka vizuri kwa sababu ilizungumzikaga sana. Kijukuu. Wow.
Sasa akutisha mwana akasema sikia, chukua viatu vyangu vaa. Wasanii wenyewe walikuwa wanamuogopa kwa sababu alikuwa akienda na kama ni zaidi ya msanii kwenye video shooting.
He looks good, nini?
Yeah, of course.
Amependeza, mabegi mawili ya nguo, yani anabeba, yani kama yeye anaenda kuvaa, anaenda kushoot.
So mchezo.
Lakini tu alikuwa ni ana direct. Na kwenye historia hiyo hiyo Shishi ana historia naye, kwani alikopo Nisha alikuwa anamtisha hadi kwenye, unajua unakuja kwenye video anasema sasa mimi sijafanya shopping. Mbona kama ndo msanii?
Yeah.
Tumsikie Shishi anavyoshare, kwa sababu hata jina la Shishi Baby nikapewa na Nisha.
Yeah.
Nice.
Kwa msiba mzito kwa sababu Nisha ni director ambaye tumefanya naye kazi, na kwa maana jiji ile alishuti yeye, na katika mwanzo wa video yeye ndo alitoa idea hiyo ya kuitengeneza Shishi Baby, Shishi Baby, Shilole Shishi Baby. Yeye ndo alitengeneza, na ile alikitengeneza mwenyewe kile kikripu na akatengeneza na sauti ile. Japokuwa jina langu la Shilole Shishi Baby ni lipo, lakini alilifanya kuwa vizuri zaidi. So to be honest, nimeshtuka sana kupata taarifa hizo kwa sababu siku kama 5 au wiki nyuma tumetoka kuongea na nimetoka kumwambiaje nitumie material ya video zangu za zamani, nataka nipate TPTBT za picha zangu. Akaniambia sawa, au vipi tutoe dule jingine? Nikawa nimemtumia baadhi ya ngoma mbili tatu achague. Kwa hivyo ni habari ya kushtukiza kwa sababu kuja kuwa hujategemea, lakini kwa sababu kifo ni safari ya wote na tujiandae, kila mtu yupo kwenye hii safari. Kwa hivyo ni mbaya tukutangulia. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa, na watu wote ambao wamefanya kazi na Nisha wanaelewa uwezo wa Nisha. Wengi wamenipigia sana simu, Shishi imekuwaje, what's happened? Na mimi nimepokea kama yale ambao nimepigiwa simu kwenye upande wa familia yao. Kwa hiyo inaumiza, bado kijana mdogo na alikuwa na ndoto nyingi. Yeah.
Kwa familia nani amekupigia?
Kuna binti anaitwa Helen ambaye yuko hapo na walikuwa wanataka kupata mahojiano kwa sababu sisi ndio watu ambao wa kwanza tumefanya naye kazi. Yeah.
Okay, sawa. Pole kwa hilo. Unasema wiki moja nyuma mliongea. Alikuwa yuko kwenye hali gani? Mgonjwa ama mtu wa namna gani?
No, yani sio mgonjwa, tunaongea tu, unajua sio hata niweke vipi.
Yaani mimi naongea sasa simuoni kwa macho kama alikuwa mgonjwa, lakini tuliongea alikuwa tu yuko happy. Yeah, tumecheka sana, akakata simu. Tutaongea baadaye Shishi baby basi. Kwa hiyo sasa ni
Msikie Shilole namna ambavyo ameguswa.
Rest in peace kwa Nisha.
Yes. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Naendelea kusubiri taarifa na update zaidi kuhusiana na mazishi pamoja na vitu vingine.
Rest in peace, Aisa.